Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just few months welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is already on the screen, 0727 846 930. That is my number. Apart from creating awareness, I do sell rice. Ninauza mchele ya Tanzania, inaitwa mchele safi, long grain white rice. Inatoka Tanzania with sweet aroma, free delivery countrywide. Tunauza mchele na sukari, brown sugar. So if you need, you can make your order. Now, my number is on the screen, 0727 846 930. If you need any shopping, apart from rice and sugar, you need cooking oil. Wamonge anasema morning mami, unataka mahindi kidogo na unga maybe ya chapati, vitu za nyumbani. Ukihitaji kitunguu ya TZ, unaweza niambia like mama, nataka uninunulie kitunguu, uninunulie ndimu, tangawizi, niakanishie pamoja na mchele na sukari. Kile anasema uko wapi ninunue? Reisha anasema good morning mami, morning. Huwa nauzia Tanzania lakini I deliver countrywide, Tanzania na Kenya. So in case you need, you can make your order. So hii platform, I decided to give domestic workers a platform to share their experience from the ground from 11 a.m. to 11 to 1 p.m. So if you are working in the Gulf countries, you are working in any country and you are maid, you are working as the house manager, you can just come, we share the experience. So watu wa tap screen, the moment we reach 2K likes, ndio tuna watu wanapanda kwa guest. So watu waanze kutap. In case you have a question, you can ask. I also book tickets for those people wenye hawajui kujibukia tickets. Saa zingine umekosana na tajiri wako na anakuambia tafuta vile utaweza ujibukie tickets, na unapata uko na pesa ya Kenya, hujui kubook ticket. Unaweza niambia like mom, niangalilie the cheapest flight back home, nitakusaidia kubook. That one, it will not take me even 10 minutes. I will just help you book. That one I do it free of charge. You don't pay for any service that you nimekusaidia kubook ticket. Na kubukia tu unaenda nyumbani, because I want everybody to stay where they are comfortable. So kama uko na shida, uko kwa ofisi, wanakuambia sisi tunataka kuona ticket ndio tukuachilie. Na maybe uko na pesa, unajaribu kuwapea pesa wanakataa, unaweza niambia like mom, nisaidie kubook ticket, I will do it for you. Yeah, hata kama uko kwa boss ama kama uko kwa ofisi, I'll do it for you. So najua saizi tu Eid inaenda hii ni wiki yenye iko very busy ya Eid. Naombea watu Mungu awapee nguvu, Mungu awapatie nguvu, mchape kazi mumalize na maisha iendelee after. So if you have any question, you can ask in the comment section before we start, because I see we are almost starting. Kienyeji Promax anasema hey Lucky, how are you my dear? Uko aje? Grace Rehema nimekuona, Emmanuel, Maureen. So guys, tap the screen, tuko karibu kuanza. And then I want to tell people that this show ni show ya kufunzana na mambo na mshene. Mostly watu wakujangi hapa kuelezea shida zao. I've realized that people wanakuja hapa ati ni kukuelezea shida because wanataka kucut short our show. If you have a problem, my number is on the screen, 0727 846 930. Kuja kwa inbox yangu unielezee, lakini ukiona tumeanza show usikuje kutuletea disturbance hapa katikati, hata kama ni emergency, because I've realized people, they don't have emergency, wanataka tu kukatisha show yetu short. No, we have a program. Ukitaka kuongea na mimi ni ongea na mimi kutoka Saa 1 mpaka saa 4, saa 4 na 49 asubuhi, ama kutoka saa 8 mpaka usiku saa 1. But ikiwa from 1 up to 2 niko Facebook live, 11 up to 1 niko TikTok, asubuhi 5 up to 6 niko Facebook morning devotion. So hizo masaa ni za ziko specific for those shows, lakini hizi saa zingine I'm free, you can reach out to me. So ukiwa uko na shida usiseme, "Oh, nipandishe, niko na shida." We don't discuss shida hapa, tuna share experience. So watu waanze kutuma request because naona tumefika. Yeah, alafu sipandishi watu wenye hawajatuma request. You send your request ndio naweza kukupandisha. Sipandishi tu mtu akisema nipandishe. You have to send your request. SK,
Hello, good morning.
morning, how are you?
I'm fine, thank you. How are you doing?
I'm fine. Umeacha kwa nyumba peke yako sasa ndio maana hata time unachunga vizuri.
Si ndio ninaamka tu saa hii ninaosha nguo zangu. Saa hii tu ndio nimeamka.
Ndio ninajua juu uko peke yako saa hizi ni wewe unajimanage.
Alafu after Eid tena mwezi wa saba I think wanaenda sasa one month full. Wataenda Saudi. Mecca.
Wewe ni mwenye boma. Basi unatuma request, mtu asiseme apandishwe, unatuma request na kupandisha.
Na anasikianga vizuri
Wewe sasa usitoke hapo.
lakini hata ati nisitoke hapa.
Mimi ndio nitakwambia siku utatoka hapo.
Oh, nijikute niko karibu kumaliza niende kwetu, mtoto wangu ananihitaji.
So uko na mpango gani? Uko na mpango gani?
Si namaliza contract niende home, nitakutafuta nikikuja home tena.
Alafu
Sikutoka hapo sasa ni vile Mungu ataona.
watu wakuwe na ukuwe na long term program. Mungu ataona nini unaenda ku
Unajua cheki mam, unaweza kuwa na hiyo long term program alafu God forbid siku hizi things happen rapidly, so we say it's by God's grace. Mungu kwa wakati huu ukifika will do what is there, what is supposed to be done.
Amen. Amen.
Yes, mama.
Kwa hivyo ni Mungu mbele, Mungu mbele.
Yes. God first, things nowadays the world has changed, so God first and then the rest shall follow.
Aya, hebu ongelesha wale watu wenye wanataka kukuja Oman na wale wageni wenye wamefika Oman.
Mwenye anataka kuja Oman, keep in mind chapati ni kama daily bread, pancake, mandazi. Yaani in short kupika ni lazima.
Na kama sijui kupika,
And huku wanakufunza wao wenyewe, hawezi kaa kitchen for more than one week. Siku ya kwanza bosi wangu nilimwambianga sijui hata kuwakisha gasi, akaniambia "Ah, nitakufunza." Anawasha anazima,
anakuambia jaribu.
ananiambia hebu washa vile anawasha anazima, alafu ananiambia hebu fanye vile nimefanya. Ah, nikaona hakuna haja ya kujiwaste juu hawezi kaa jikoni. So nikakubali tu kupika. Sasa mi napikanga tu.
Kwa hivyo sisi ndio tuko na nguvu ya kukaa jikoni, sio wao.
Oh, hawa mtu akae kwanza, hata akikuja kitchen apate kitunguu inanuka na ametoka kuoga, anakuambia nipati lile kama ni kitu alikuwa anataka, anakuambia nitanuka. So hawa unawaelewa tu. And at the end of the day, if you want to cope with them, just cooperate. Akikwambia pika, we pika. Juu huku ni rahisi wa kurudisha nyumbani, unajua. Hawa ni watu wengine don't care pia.
Alafu lazima naulizia wale watu wengine, Lydia na kuona mambo, naulizia watu wengine, na mimi mwenye sijui hata wani chapati lazima ikuwe laini ama hata kama ni wapi Afrika.
Ha, mimi sasa hapa mimi si unajua sijawahi wapikia yenye si laini, so siwezi jua reaction yao. Bora kitu iko soft.
Hey, kwani unajiongezea panga points aje?
Ngoja, acha nikuambie. Uzuri wa kupika, the good thing of kupika, wewe ndio unajipakulia, Unajitolea yako, si kama ile ati sasa utaenda kungojea mdosi wamalize kukula, mtu apike akupakulie kamoja. Hapana. And again, lucky mom, si chakula pia wewe ndio unakula.
Mama, thank you for the rose. Oh, ni vile tu ni sawa, ndio naweza kuwa ni mimi nakula lakini sijui kupika. Alafu naona tu wacha tu mimi nipike hata kama ni hiyo mambo ya Afrika tu.
Eh.
Unajua kuna ukipika chakula ambayo huwezi ijua unless mtu amekuambia.
Hata ukipika vibaya na kukataza. Unaona hawa kitu wako, ukipika chakula yenye mostly wamama ndio kuna hiyo tabia.
Mm.
Ukipika chakula yenye mbambi, naye atakuambia tu direct, lakini hawa men hawananga shida, wao bora ni chakula.
Mm.
Lakini ukikuwa na madamu ule mbaya kisirani, ndio itakuwa shida. Juu anaweza kula akwambie leo hujaweka chumvi, kesho umeweka mafuta mingi, kesho hujaweka mafuta.
Mm.
So
Kyle anasema mimi nao kupika nitoe huku Iraki wa mama ujipikia. Wewe utatuambia, utapanda tu juu tuelezee na Iraki. Kwa hivyo yani sina kitu ninataka kusema, sio lazima chakula yako ikuwe perfect.
huko amani.
Like sio lazima. Unajua kuna watu wengine, sio kila mtu anajua kupika kusema ukweli.
Alafu unajua shida ni, acha basi nikwambie. Ukianza kusema chakula yako ikae perfect utachoka. Juu huyu yeye mwenyewe akiingia kitchen akipika hiyo chakula huwezi kula. Ah ah.
Mhm.
Lazima niangalie ni mtu amenipigia. So lazima yeye mwenyewe anaweka spices mingi. Lakini wewe ukijaribu kupika uweke spices mingi ama ukijaribu kutengeneza isikae tamu, anaanza kukukelesha.
Mm.
So wewe pika tu vile unajua. Akiona ni vibaya, kama mimi kuna siku ingine nilipikanga samaki, alikuwa ameniambia ni fry. Unajua pia Kiarabu yao mi sielewangu, mi na wanajua ni Kizungu pekee juu hiyo Kiarabu yao ni ngumu. Sasa nikamaliza kupika, nimetengeneza vizuri, chakula ilikuwa tamu.
Mm.
Mzee, watoto, kila mtu amejipakulia, ananiambia asante. Na mzee wa hapa yeye anakuanga tu mzuri, ukipika anakuambia asante. Sasa huyu mama akaanza kugombana, siku kuambia uweke nyanya, sijui ni mzee akamwambia, kwani wewe kila siku ni kugombana juu ya chakula? Si hata uambie mtu asante. Kutoka hiyo siku alikoma kuniambia chakula ni mbaya. Eh? Alafu at times anaweza kuambia ati chapo umeweka sukari, lakini hawabakishi. Wanakula yote, hawabakishi.
Kwa hivyo ni kusema sema tu.
So
Wataka kusema ni njaa imekula. Wataka kusema ni njaa imekula, sio wao.
ni hivyo sasa. Unaona vile hata wewe unaweza enda mahali upate hoteli chakula imepikwa vibaya, uanze kujifanya ati ni njaa. Hawa unawavumilia mostly wanawake wa hapa ndio wako na shida. You know?
Kuna vile umesema hapo pa kuweka nyanya, kuna msichana mwingine alikuwa Saudi.
Wanawake ndio wako.
Akasema bosi wake sasa, unajua yeye alikuwa anaenda wanapika tu white rice, white rice tu anachemsha tu na anapea watoto wake na baba watoto walikuwa wanakula white rice. Acha akuja jipendekeza ati anakaranga hiyo mchele. Watu wakakula wakamaliza hiyo chakula. Huyo Waiguru alikasirika, akamwambia sikuja kubadilisha rules kwa nyumba yake, yeye ndiye amekuja kupika.
Ah, wewe unacheza na hawa.
Tangu hiyo siku hakuwahi kanyaga jikoni anapika.
Lakini mama, unajua hawa watu mimi hawa watu hata uniform akikununulia uniform one month aone imeshika tu imekuguza tu hivi kidogo, anabadilisha, anakuambia usiwahi vaa hiyo, anakuletea ingine, anakuambia unajua niko nao, unajua nyumba yangu vijana ni wengi wakubwa, so anakuambia my husband seeing you my baby. Haki hawa wanawake huku ni kujikaza.
Eh. Kwa hivyo yani anataka tu alishe bwana yake nyasi tu, hata kama ni chakula mbaya, bora mtu asikuje mpishi.
So huku ni kujikaza na kupiga nguo pasi lazima na watu, lakini the goodness is sasa after lunch unajua mtu unapumzikanga. Kama mimi namalizanga napika by saa 7:30 kila kitu nishaweka kwa meza, so by saa 8:30 hivi nimemaliza, naenda nalala hadi 5:30 ya hapa. So pia at times ni kujipanga.
Sasa watu Watu wenye wako hapa mjue tu basi utapika tu, lakini si unaweza pika machakula juu hata wewe unakula, lakini si ati unakuwa perfect sana mpaka Waihuru aone unataka kumnyang'anya bwana.
Na wewe usikae ule wa unajua kuna wengine atujua juu sasa hataki kupika huko Oman, ukijifanya mjuaji hawa ni wajuaji zaidi, anakutoa alafu kuna wengine wanaelewa Kiswahili, so atakutoa mbio akurudisha Kenya.
Kwa hivyo watu wanaogopa kurudishwa Kenya, si watu wanatafuta pesa. Kwa hivyo itabidi ujue kupika. In short.
Alafu mam, tusemezane ukweli, si hata wewe ukifanya kazi utasikia tu kukula kachakula kazuri. Hata wewe utafeel tu vizuri ukikula. And again, unajua hao watu wakipika wao wenyewe ile chakula watakusavia utaezalia juu huwezi shiba. So it is best upike ukijipakulia chakula yako.
Wewe mazee, ukifanya kazi unafaa kukula vizuri, hiyo nao ni must. Si hata kubahatisha. Nikae hapa 2 hours alafu nikose kukula kwa nini? So mahali ofisi yako unakula hapo ndio unapika chakula kizuri, ndio pia wewe unakula. Hiyo ni ukweli. That one I agree with.
Ndio pia wewe unasikia vizuri, eh?
Yeah.
Na ukipata mwenye anakukazia chakula unamwambia you can't work without food.
Kuna huyu anasema sio lazima jamani kupika, ina depend na nyumba huko. Sasa wale tunaongelelea zile nyumba za kupika.
Sasa tunaongelelea Arsenal, tunaongelelea za kupika huku Oman. Lucky Mom, nataka siku moja ufanye research. Huyu ni nani ako na Sasha Stella mute. Huku Oman almost kila boma, most of them lazima wanapika.
True. Kama umeongea mute,
Juu hata wasichana tulikuja na wao wote, mtu anakuambia aki nimechoka kupika maandazi, nimechoka kupika chapati. Juu unajua hawa watu wa Oman, some of them ni kama Waswahili, ni kama wale watu waliishi wa Mombasa huko, so at times unashindwa kuwaelewa juu wanapenda chapo, wanapenda maandazi.
unaona. Nasikia ni Wazanzibari, wengi wao wanatoka Zanzibar.
Kitu tu mi nilikataa kujifunza kupika, nilikataa kabisa ni keki. Hey, keki kila siku nilikuwa naambiwa, mtu anakuambia kuja uone, kesho akikwambia unakumbuka, hapana, siku akaniwachanga. Sasa yeye ndiye anapikanga keki, lakini hizi vitu zingine.
Lava anasema mimi ni ex Saudi, please nahitaji connection. Unaona hao watu wenye wako hapa ndani ndio unawafollow, alafu unawauliza. Hapa ndio niliwaleta vizuri. Ukitaka tu connection, hao watu wenye kama Stella huyu mwenye SK ako Oman, unaongea na wao kwa inbox yao unawafollow. That is the only way. Unaweza.
Alafu Lucky mama, ambia wasichana huko Oman usikuje na expectation ya salary yenye iko juu. Ukikuja na expectation ya salary yenye iko juu kitakuramba juu. Unaweza fika bosi akudanganya unapata 120, kumbe hata ufiki hata 100 ama unafika 90.
Kuna mwingine anasema imagine hata mi niko Oman walikataa kunifunza, wao ndio wanapika. Wewe uko na bahati. Body clean anasema mi nachunga mbuzi huko.
Wewe uko na si unasikia sasa, wewe uko vizuri.
Oh.
Mimi kitu ilinifanya nijifunze kupika mam, kwanza si kujifunza kupika, si obvious. Unajua uzuri wa huku Lucky Mom, kama ni kupika kuku kwanza yao it's most of ile ya Wakikuyu unaweka nini potato, unaweka minji, unachanganya. So hiyo ikanikalia rahisi juu I can cook. Shida ilikuwa the first time vile walikuwa wanapika, mtu anapika chakula anakupakulia kijiko kimoja.
Na unafanya kazi.
Umefanya kazi the whole day and then mtu yes Arsenal, thank you, it is true. Alafu mtu anakupakulia chakula anakupea kijiko kimoja na umefanya kazi the whole day, niambie utashiba? Hautashiba. So in any chance ukiambiwa upike, kubali tu at times, hata wewe kama wanakupea chakula kidogo, but kama boss wako ni ule wenye unajipakulia, you are good to go, unaweza wacha waendelee kujipikia.
SK, niko na question. Niko na question.
Ask me.
Umesema hiyo kuku ya Oman haifanani, inakaa ya Wakikuyu haifanani kwa kumaanisha Saudi Arabia. Hebu tofautisha kati ya kuku ya Oman na ya Saudi Arabia kwa upishi.
Huku sasa si kwa upishi nini? Siku ya salune hiyo wanaita salune. Sasa hiyo ni siku unapika, unakaanga kuku, uweke waru, uweke minji, uweke carrot, uweke black pepper, uweke kuna hii ingine inaitwa aje? Biringani. So after umeweka inakaa kama kitoweo cha soup, which Saudi sikuwa iona ikitengenezwa kupewa nyumba nilikuwa.
Hizo sasa ni mashakura shakura hizo sasa.
Sasa hiyo ni shakura si lucky mom, sasa si hiyo unaweza pika tu juu ni kitu rahisi. Hiyo ni kukaanga nyanya, kitunguu, unaweka kuku yako ile tu, hata wewe unapika tu kachakula kazuri tu hivi, you know, that is it. Kama ni siku ya kupika biriani, unaweka tu mchele yako unachanganya na kuku na hizo spices pamoja. Na unajua watu wanapenda fruits. After that unaweza watengenezea orange juice, mango juice, pineapple juice. Huku uzuri penye niko fruits ni mingi. So mi hapo naponea. Kama ni siku ya maembe, I make mango juice. Kama ni siku ya pineapple, you make pineapple juice. You make watermelon juice. Sasa unaona hapo hata at least your body will have some good health juu pia wewe unapata some little portion from there.
Haya, kuna mtu ako na swali na ako hapa juu.
Kama ni siku ya kuforeign,
Rasha ni uko hapa juu. Wewe nyamaza, SK Rasha ni akuulize swali.
okay, nimenyamaza.
We, niko na swali. Kwani hizo kuku zinakaanga soft kama za huku za Saudi ama?
Huku ni the same tu juu ni zile za broilers tu the same. Ni the same tu, hakuna tofauti. They're just the same. Ni ile tofauti ni kupika eh.
Oh,
Na kuna mtu anasema hapo kwa comment section ati yeye ako na ready passport, anataka kwenda Saudi Arabia na hana pesa ya training.
oh.
Hakuna shortcut kwenda Saudi Arabia, you must attend a training, must. Hakuna shortcut. So kwa hivyo usianze kuleta watu mjaribu. Nataka kufanya direct haya. Hakuna mtu atakupea. Kuna sheria saa hizi lazima tax ilipwe Kenya na ilipwe Saudi Arabia. So kama uko na passport na unataka ati upelekwe direct bila kupitia training is a lie. Nimeona mtu hapo kwa comment section na ako serious amechacha.
Lakini mambo.
Poa.
Kwani siku hizi training inalipwa?
Saa hii unadhani vile maagent wako na njaa, unafikiria kuna kitu itakuwa ya free?
Eh,
Haifai kulipwa kwa sababu things have changed.
sawa.
Saa hii vitu imebadilika because unaona saa hizi nilijaribu kuongea na agent fulani akaniambia hivi. Hii ndio jibu aliniambia. Aliniambia siku hizi wasichana wakifika wanataka kurudi. Na ujue agent yeye aim yake ni apate pesa kutoka kwako. So hata kama Mwarabu atalipa pesa ya training na utalipa tena, so that ukifika pale ukirudi au amesha kunyonya kidogo.
Yeah.
Hawata wafai kulipa, tuseme tu ukweli, kwa sababu au mabosses wanaitishwa pesa mingi, na ndio unaona bosses wengi wanakuanga na hasira. Ukikataa kazi ama shida ikitokezea, unaona hataki kukuachilia. Na hizo agent wanakula double sahi, wanakula pesa ya training ya Mwarabu na wanakula yenye watakunyonya kutoka kwako juu ni wewe unataka kazi, so that maybe ukuwe serious na hiyo kazi, sijui. But saizi vitu zimebadilika, na sasa unaona huwezi kuenda kupiga agent mwenye, huwezi kuja kwa ofisi yangu uanze kunipiga, uanze kusema like mamu, mimi lazima unipeleke Saudi bila training. Si unaenda ukikuja kwa ofisi yangu you don't follow the procedure, you go back. It's the same way saizi agents wamekuwa. Agent anasema kama una pesa ya training, passport utajitafutia, lakini atabia Mwarabu yeye ndiye alikutafutia. Wanataka kushiba. Saizi wamefunguka macho. Saizi Saudi ni 20K ndio process yako iende through. Huyo ni Mori Karesha anasema hivyo. Mori, umepanda hapa juu.
Siku hizi hawatengenezi.
Huyo Mori, mambo?
Niko poa Mama Debra sasa.
Poa, ngoja kwanza usiongee kwanza. Kuna mtu anasema like mom, wewe training kwako ni ngapi? My friend, I'm not an agent. Mori, hebu tuambie ina make aje 20K?
Like sasa si lazima ujilipie medical, ujilipie na passport. Hakuna ja free, free ilikuwa kitambo. Sahii lazima ujigharamikie kila kitu.
Hii ilikuwa miaka 2 yenye imepita.
Melo Emmanuel anasema like mom, mbona usikuwe agent cause naona unaelewa hii mambo ya abroad.
2 years.
My friend, if I become an agent, who will be the lucky mom? Nitaachia nani hiyo space yangu ya lucky mom?
Kwanza wewe Lucky Mama ulinisaidianga hadi nimepita pita hapa TikTok nikakuona nikasema nikuje nikusalimie.
Na si ukuje uambie watu vile nimekusaidia at least na watu wajue tu pia nasaidianga wengine.
Ulinipeanga advice ingine guy, mi hata
Hebu share na watu. Tuko hapa lazima tulearn.
Bedhe niko Oman. So kuna siku ingine nilikupigia nikakwambia mahali niko bibi amekuwa like amekuwa crazy kabisa. Ukaniambia unajua meaning ya team strong, na ukumbuka hapo nilikuanga one month, 2 month. We, nakwambia ulikuwa unaniambia venye ninafanya ukanielekeza. Hadi saa hii niko sawa. Alafu hadi unaniuliza wewe unataka kukuja Kenya kufanya nini? Hebu kaa kichwa ngumu.
Sasa wewe ulikuwa umefikiria unaenda kuwekewa maziwa kwa mnyonyi upembelezwe nayo Gulf.
Aki kama si wewe ningerudi tu Kenya.
He? Gulf unaenda kupewa mnyonyi, uambiwe sasa wewe ndio mzuri, tumeona hii Omani yote, kaa upembelezwe. Mama, ni kukuwa na soldier's heart. Hata SK ni mwanafunzi wangu. Kwa hivyo kama mimi nikiacha kukua like mama, watu wengi wataumia. Niko na watoto wangu nalea hapa. Uko na mbuzi Mori?
Nakuambia mi kama si wewe ningerudi Kenya. Na one month. One month.
Uko na mbuzi? Uko na mbuzi? Watu wanauliza.
Sorry?
Uko na mbuzi?
Hapana, sasa place yenye niko hakuna, but huku TikTok naonanga wengine wako na mbuzi, wako maushago huko ndani.
Kuna watu wanane, by the way, wacha niambie tu, I want to make it clear. Mimi I will never be an agent in my life. Siwezi kuwa agent. Hiyo watu wajue tu. Watu wasiwe watu wananisukumanga, lakini mimi siwezi kuwa agent in my life kama niko hai.
Lakini huku Omani ni kujituma Debra. Wacha nikuambie, Omani ni kugumu. Tangu nikuje nimepika chapo kama gari 10.
Na sasa
Every day niko kwa chapo.
Ati umesema umepika chapo kama na mimi mwenye nimemaliza 1 year 6 months na bado nahesabu kupika chapo.
Chapo na mandazi itabidi nimezoea.
Si nishamaliza one year,
Ngoja Mori.
Chapo, chapo,
nishamaliza one year.
Mori.
mandazi plus lola.
Eh?
Kuna ingine wanaitanga lola, lucky mom. Mtu anaweza amka tu saa zozote akwambie nipikie lola, upike.
Hebu
Mimi nishazoea, imagine.
Mtu anaamka tu anytime anakuambia supper tukuli chakula, pika maandazi na chai, na ni hivyo na amemaliza. Lakini the good thing is kuna unga hapo, ndio nilifurahia. Unga ni kama ile ya Kenya, so hapo pia we ni kujipanga.
huyo anasema unataka nikusaidie namba ya kutuma mzigo kutoka Saudi Arabia. Nichukua namba yangu hapa 0727812930. I connected some people na mizigo yao ilifika, so unaweza nitafuta. Lakini nataka SK, nataka huyu Mori aambie wale watu wageni wenye wanataka kuenda Oman. Kitu gani ilikuwa inakudiscourage mpaka unasikia kurudi nyumbani?
Nani huyo ako na echo? Lucky mom, ngoja. Janet, mute your mic.
Huyu Janet. Acha ni mumute.
Hauna moderator hapa, tunge wana ukipanda mute please, ndio tusikizane.
Aya Mori, ambia watu kwa nini ulikuwa discouraged na zile siku za kwanza kwanza unataka kurudi nyumbani. Ni nini uliona tofauti?
Number one, homesickness. Hiyo first month. Sasa na hiyo nyumba yenye niliingia, huyo madamu ni kama yani hakunipenda from the word go. Venye tu niliingia tu kwa hiyo nyumba, hakuwahi nipenda. Another thing, bwanake sasa alikuwa like alikuwa ananitaka. Unaona? So ikabidi nikipigia ofisi simu, ofisi iko inanisaidia. So siku moja nikarekod venye huyo bwana anakuja, nikatuma kwa ofisi. So ndio huyo agent wa Omani akanikujia. After kunikujia saa akanichange nyumba. Saa hii niko sawa. Niko sawa kabisa.
Ulimrekodi alikuwa anasema nini?
Alikuwa na like anakuja mahali ninaosha vyombo ananishikashika. By the way, huku kuna kuanga na challenges mingi mingi. Nikamrecord. So sijui waliongeaje na huyo agent wa Oman.
Unajua like bosi wako akipatwa na makosa kama hiyo inafaa achukuliwe hatua kali juu government ya Oman nayo si mchezo. So sijui ni kama waliongea na huyo agent wa Oman, ni kama alimlipa, ndio sasa nikatoka huko.
Kuna mtu mwingine hapa, Lydia anasema ati uma nikumbuka lazima unacheka meno nje na kazi yako ikutetee.
Kutoka sasa
Ndio maana Stella K huwa anachekanga. Kwa hivyo nianze kucheka tu.
Alafu Lucky Mom, kwanza ngoja Lucky Mom, nimekumbuka hapa huyu mwenye amesema kucheka, acha basi nikwambie. Kuna siku my first times, unajua mimi nilikuwa nimezoea Saudi hakuna salamu, ni kuamka runda rundi.
Eh?
So first day nikaamkanga tu nikapita. Madamu wangu alikuwa ameamka after nilikuwa nimemaliza kazi nikampata amekaa, mimi nikapita tu shwa, nikaenda kwa room tena nikarudi, halafu akaniita, "Stella, you don't say good morning to people ukiamka." Oh, I'm like, Si mimi nimezoea Saudi ni runda rundi. Akaniambia huku nikiamka lazima, huku akiamka lazima salamu. Haya, sasa siku ingine tena nilitengeneza kahawa, boss huyu mbaba akachukua akaenda nayo nje. Vile alienda nayo akaniuliza wapi kahawa, nikamwambia maybe your husband took it. Ah, alikasirika. "No, no, no, no. You don't tell me my husband. Ati huyo ni kama baba yako." Na sijui na ukijaribu kukasirika anakuambia unakasirika nini? Huku lazima hey, unacheka tu ile ya kucheka
Kwa hivyo lazima meno uanike nje, hata inzi ikiingia ndani tu bora meno iko nje.
unaanika ile ya nje tu kidogo, tena unanyamaza. Juu mtu kama mimi niko na msichana mwingine mkubwa ako 36 years old. She's 30 au hadi nimeongea Kikisii. Hayuko vizuri, ako mgonjwa, alipatanga accident. So kuna time akili inarukanga. Wazazi waliniambia huyo akikuchokoza unatuambia. So the goodness is huyo msichana alifunzwa hakuna kupigia mfanyikazi wao kelele. Akitaka kitu anakuomba tu polepole, lakini wakati amekaa mgonjwa huwezi mguza, unamwachia tu wazazi wake. So that is the goodness. Hao watu ukikasirika tu hivi kidogo, anaanza kukuambia wewe ni kama mtoto wetu, mbona unakasirika, tumekufanyia nini? Unaweza itwa meeting mpaka ya watu 10.
Wale watu wote wako hapa 89, watu wote wako hapa 89, mtap screen kama mmekujia mshene because we are learning.
So hapo nayo ni ukweli.
Watu wa tap screen by the way. So Mori, ulichukua huyo mwanaume video. I think I want unataka tu watu walani kutoka kwa hii kesi yako. Kuna mtu anasema mbona uko kwa hiyo nyumba, hayuko hapo, alishahamishwa, ako kwa nyumba nyingine tofauti by the way. Naona kuna mtu hakuelewa hapa Lydia. So mani ni kuzuri. Kila mahali ni pazuri na depend na bahati ya mtu by the way. Sasa wakati ulimchukua video ulimchukua video akiona ama ulikuwa umeweka simu mahali?
hakuwa ameona. Unajua the moment atakuwa anakuona ni kuuawa. Oman nakwambia unauawa. Hufai kuonesha bosi ati unamrecord. So nilificha tu simu nikamrekodi hivyo. So nikatuma hiyo nini kwa ofisi. Ni kama huyo madamu wa ofisi wa Oman alikuwa amesha hii issue na huyo boss wangu. So ni kama alimlipa juu alimwambia maybe huyu msichana akienda akushtaki utachukuliwa hatua kali. Juu government ya Oman by the way si kama ya Kenya. Oman nayo inakuanga very strict. Lazima boss.
Bora upate mtu mwenye anakushika mkono, kwa sababu kuna watu wengine roho chafu watasaidi na bosses.
Hey, huku wanasaidingi na bosses. Si mchezo. Oman ni huku.
Alafu sasa wakati ulikuwa ume nini, yani ni, wakati ulirudi kwa ofisi, yeye ni mzee alikurudisha, alikuuliza mbona unarudi?
Hapana, agent ndiye alinikujia. Huyo agent wa Oman ndiye alinikujia hadi kwa nyumba. So wakaongea Kiarabu. Si unaona hiyo time sikuwa najua Kiarabu. Saa hii nishajua. Wakaongea wakaongea, hii tukaenda. So ni kama waliongea mambo yao. Ndio sasa nikaenda kwa
Kumaanisha kitambo ukuje kuset kamera ni kitu alikuwa anafanya akirudia. Valentine, thank you for the rose.
nakwambia ni kitu alikuwa amezoea. Akikuja anaanza kukushikashika huko zile za gai. Hizi ni gani? Hmm?
Kwani ulikuwa unacheka cheka na yeye ama ulikuwa unafanya aje? Mtu anakushika aje na unanyamaza?
Hakuna kucheka, ni kama hiyo nini ijai kufikia wewe. Hakuna kucheka huko.
Una Mi nikuangalia huku wanashtukanga na waangalianga na sura ya kazi, sichekangi na hata kusmile na wanaume lakini mama na wasichana nachekanga nao, lakini wanaume hapana, napitanga kama gari ya moshi.
Huyu ni Sasa wacha nikwambie Roda, huyu ni msichana mgeni ametoka Kenya, kuna one month, 2 months.
Pia mimi nilikuwa na
Na pia wao watu wanaangalianga size eh? Sasa ukiwa shosho kama like mamu hivi, mtu anaweza kukuogopa kidogo, unaweza piga ngumi. Lakini aona kuna kamsichana kadogo, unajua anaanza kufanya vile mtu anafanyanga child abuse. So anaona like huyu mtoto ni ha?
Ni hivyo. Alafu Lucky Mom, Lucky Mom unaweza pata kitu nilikuja kurealize, unaweza pata maybe house girl alikuwa hapo before you, ilikuwa maybe that was the trend, huyo mzee alikuwa amezoea, so akadhani pia wewe you might be the same as the other person. Yeah.
Na alafu kufuatilia hiyo kesi, huyo demu ni kama alimrife, hakukaa sana, alikuwanga Mkenya,
Yeah.
alikuja akaenda.
Unajua mi niko Oman lakini nashangaanga, yani nashangaa mahali niko kwa Waarabu ama niko nyumbani. Juu nasikianga stori za watu nashindwa. Kwani watu wengine wako wapi? Na mi niko wapi?
Wewe nilikapitia sana,
Uko Waarabuni ni ile Roda, ni ile ambia Mungu aje, thank you God for blessing me with a good boss. Hauko kwenu, uko kwa Waarabu.
Roda.
Juu mi nikikuja nilikuwa na hiyo uoga.
Thank God for that.
Mi nikikuja nilikuwa na uoga kabisa, lakini saa hii vile kunaenda.
Roda ni kama tu vile tunatumanga watoto shule, eh? Kuna mtoto anabebanga mandazi, kuna mwenye anabebanga githeri na kuna mwenye anabebanga nyama kila siku. Like mwenye wanyama akiona mtu amebeba githeri anasema gai, kwani hii ni shule gani?
na kuna mwenye abebi.
Nilidhani hii ni shule ya wadosi. Unaona? Hiyo sasa, hiyo Gulf iko tu hivyo tu, ni kama ni shule imebeba na watoto tofauti na different food, types of food. So watu hawafanani, unaona? So kuna wanaume wengine ni mafisi and they take advantage of their maids, na kuna wanaume wengine wako na heshima zao.
Juu mi naona kitu,
Sure, ni ukweli.
juu mi naonanga kitu kanitofautisha hapa ni uniform tu.
Yeah.
Bure kila kitu niko tu kama niko home, kama chakula na access kila kitu mpaka ice cream nini, yani yogurt everything na access kwa fridge, yani hakuna kitu napimiwa. Mpaka siku hizi nikipita wananiambia hmm?
Neles anasema na pia uoga, uoga inachangia sana, kuogopa. Uoga inachangia.
Mm.
Mtu akikuona wewe ni mwoga atakutekea advantage. Ajaribu
Eh, juu mi hata
Hapa ni unakuwa team strong, hakuna cha uoga.
Alafu unajua Lucky Mom, uzuri ya Oman ni hii. Huku wanaume they are not controlled kama Saudi. Juu unajua Saudi mwanamke akiongea ashaongea. Huku it is niliona nikaa ni different. Juu kama mwanaume ameongea kitu, kama amesema kitu ni hivyo. Kama hiyo siku alistand akamwambia no, huyu ni mtoto kama we wako, na mtoto msichana mwingine akikufanyia kazi alikuwa anaongea kwa nini? At times unajua mi najifanyanga sisikii lugha yao, lakini nasikia. Anamwambia huyu ni kama mtoto wako, shukuru hata kama ni vibaya, you can correct them vizuri. So at least hiyo side inakufavor, lakini ukiangukia ile nyumba yenye mwanamke akiongea hivi mwanaume analala chini, you'll also suffer.
Kuna mtu anauliza how much fee in Oman.
That is it.
Oman inajua ni free unless tu penye mkono utapitia ndio atakucharge. Ndio nakwambia Oman ni free. But sasa agent hataki kutupea mwelekeo.
Wanalipa nini? Medical.
Medical.
Wanalipa medical.
Lakini siku hizi wanasema, siku hizi wameingiza wanasema KRM sijui 5K.
Inaitwaje? Wanaitaje?
Siku hizi wameingiza ukora ukora.
Wanaita gamka.
Ona, saa zingine kuna unaweza pata mdosi. Oman iko hivi, unaweza pata mdosi amue kukulipia kila kitu. Unaweza pata mdosi akwambie fanya medical utume results. Iko mara mbili. Lakini bora umepitia kwa mkono wa agent lazima utalipia hizo.
Lakini kuna ujanja yenye maagent siku hizi wanafanya. Kuna msichana tulikuja na yeye akaniambia ati hakufanya medical, nikamuuliza aje hukufanya medical aje, lakini vile alifika huku akambi nini agent akawa anamuinsist anamwambia amlipe pesa yake. Nikashangaa alipita aje bila medical.
Watu wengi hawafanyi medical, wameshikana na hospitali wametengenezewa fomu yenye unajaziwa tu. Unajua mtu anakuuliza uko na mimba?
Basi wanakula hiyo pesa.
Uko na mimba? Ati sina mimba. Ama hawezi kukutest, atakutesti mimba peke yake, aseme huna mimba, anakujazia kila kitu.
Unaenda kufanya. Ndio unapata wasichana, kuna wasichana watatu wamerudishwa kutoka Oman wako na mimba. Juu wao maagent hawataki kwenda hasara hata ile ya kufanya medical walipe. Wanataka tu kutumia watu vibaya.
Na hii story ya
Ni hivyo. Alafu laki mama ambia wasichana wako Oman mtu asikudanganye ukemboi. Janet uko na
na hii story ya
Kwanza
eko. Janet uko na eko mama. Ebu uenda WhatsApp tena urudi.
Kuna
na hii story ya
ulisikia
mtu anauliza ati
contract
wasichana wenye
Saudi na
na money.
wame
Oman ni wapi pesa ni mingi?
Kwani contract inakuanga pesa?
Mkiuliza kama kuna pesa ni mingi, pia uliza ni wapi kazi ni mingi.
nini hiyo
Ukiuliza pesa unaambatanisha na kazi. There is no big difference.
Eh,
huku sikia kuna wasichana, like wasichana wenye ni murife huko Oman, ni this month tu wako hapa. Next ni penalty. Wenye wamemurife wote amnesty inafaa kuwarudisha nyumbani, deportation. So ni kugumu.
Na ukiamua tu kuenda kazi, watu wa concentrate kwa kitu yenye iliwapeleka. By the way, the moment unaenda kutoroka, kurudi nyumbani inakuwa shida, unaanza kuhangaika, una lose focus. Watu wa focus na ile kazi iliwapeleka Gulf. Kama umeenda kutafutia watoto hapo hapo.
Hakuna usingizi, ni kufanya kazi.
Kuna huyu anasema kuna agent wangu ameniambia Mwarabu atanicall na sijaenda training, nafaa kuenda Saudi, I'm scared. Now that you are scared, you have to continue getting scared na uachane. Utafanya nini? Si afadhali tumwambie tu ukweli.
Wewe
Sasa anaogopa na anakuja kusema.
Eh, anataka kwenda na anaogopa
Kwa sababu
Mwambie hakuna kuogopa huku.
Ah,
Anaogopa nini?
acha
thank you
Kuja
nikwambie, follow your
SK, thank you.
ung'ang'ane.
heart.
Nataka pesa.
Sasa
Follow your heart.
kazi kama mwanajeshi.
unaenda ukiwa gangari.
unaona, unajua shida ni moja. Siku hizi kuna siri yenye watu hawajajua. Siku hizi unaona hao ma agents wakisha kutuma, akikataa, akishinda kukusaidia kama ulikuwa kwa contract, una kemboi, anaku encourage una kemboi. So ukikemboi wewe huko nje utakuwa dalala na utakuwa kemboi ule advanced.
Sijui nani ananiongelelea yani.
Sasa atakuwa anaongea na wasichana wale wenye makemboi wenye wanasema ati kuna mtu anataka kazi na maybe hata hakuna kazi yenye unaenda kufanya Saudi Arabia. So long as yeye anajua kutafutia watu visa ya Saudi Arabia, atakutafutia na atakuconnect na wale wasichana. Maybe hata hakuna Mwarabu amekuita, maybe ni dalala ameongea na Mwarabu. Wanataka kufanya shortcut, hawataki kuenda training, hawataki kufuatilizia the right procedure. Atakutafutia visa, atakusafirisha, mwenye atakupokea airport hatakuwa Mwarabu, atakuwa tu ni Mkenya. Saizi agents wamefungua biashara zao tofauti na wale makemboi wenye wako pale nje, wenye walishatoroka, wenye walikuwa watu wao. Watu wakuwe very careful. Ukisikia tu mtu anakuambia ni direct, unaweza fika hiyo Saudi Arabia na ukose kuongea na Mwarabu. Mwenye atakuchukua airport atakuwa ni Mkenya mwenzako, ndiye atakuonyesha mahali utaenda kufanya kazi, na hiyo kazi haitakuwa, and it will be too late.
Yeah, haki ni ukweli, kweli kabisa.
Keruba anasema hi, mi nilienda training last year November, nilikuwa na everything but since then sijaiambiwa kitu. Ni boss anachagua mtu, sio ati ni agent atakwambia, ni boss anachagua mtu depending na ile profile yako yenye walikutengenezea online. So kama hujachaguliwa you need to be patient. Juu ni boss atakuchagua because watu wengine wanaambiwa endeni tu mtatafutiwa kazi mkishafika Saudi Arabia. Kuna maofisi saizi zimejaa watu wamekaa miezi 2 miezi 3 hawajapata kazi because ile kwa sababu ya tamaa ya pesa agents wako nayo, wanataka kupeleka wasichana wengi wao wapewe pesa yao, haki yao.
Yeah.
Unaona?
Wewe nakwambia mi nilikuwa na bahati.
So kuna
Unajua mi sikumaliza nini process yangu haikumaliza mwezi mmoja. Within 2 weeks nilikuwa nimeshakuja mimi.
wewe ulienda Oman, kwani watu wa Oman wako na training?
Hakuna training.
Hakuna training ya Oman, hakuna training leo. The only country watu wanafanyiwa training ni Saudi Arabia. Juu kuna watu wengine pia wanadanganyanga wa familia. Mtu anasema niko training ya kwenda Dubai, niko na training ya kwenda Qatar. Kama we ni family member na kuna mtu amekuambia kuna training ya kwenda Qatar is a lie. Training ni Saudi Arabia peke yake. Alafu kuna msichana mwingine hapa, I think anaweza kuwa ako kwa hii show. Mimi alinitafutanga akiwa mgeni. Unaona vile huyu Mori alinitafuta akiwa mgeni, akaniambia like, mama, hii kazi ni mingi, mimi nasikia kurudi nyumbani. Nikamwambia chapa kazi, chapa kazi, ako Saudi Arabia. I know she will be watching this show ama maybe ako hapa.
So mimi akaniambia wacha ni change attitude. Nikamwambia wewe change attitude. Sasa imeenda 3 months, mtu mwingine akanitafuta akaniambia, Lucky Mom, unashughulikianga watu wa UK. Nikamuuliza UK, United Kingdom? Ati eh, mzee mwingine tu. Nikamwambia mimi si maybe tujaribu. Akaniambia huyo msichana ako UK lakini ako stranded. Sasa nikashindwa UK ameenda kufanya nini UK? Ama ni ameenda kuuza madawa ama nini? Yaani nilichanganyikiwa juu sijaisikia kesi ya ati mtu ameenda UK amekuwa stranded.
Yeah.
Akanipea namba ya sister yake. Nikamwambia ambie sister yake anipigie kwa hii namba ndiye anaweza nipata. Sister yake akanipigia. Akaniambia, like mom, tunataka utusaidie sister yetu. Huyu Janet nitamshusha juu asikii. Hiyo ndio shida.
Nasikia niko hapa.
So ukikuja hapa kama hutaki kumute na kushukisha chini unapumzika. Sasa huyo msichana akaniambia sister yangu alienda UK na saizi amekwama. Tunataka utusaidie vile atarudi nyumbani. Imagine like mom, na hii msoto yangu yote nichukue mtu kutoka UK nimrudishe Kenya. So nilikuwa naisikia tu yani ni kitu yenye sielewi. Nikamuuliza aliendaje? Akaniambia ati alimaliza mtihani akaenda. Mimi nikadhani ni vitu ya AU pair au pair yeye. Sasa nikamwambia basi wacha kitu utafanya nipee namba ya sister yako nijaribu kumuuliza anielezee kama wewe hauko WhatsApp. Akaniambia anapigianga mama yangu direct, but wacha nikupee namba yake. Akanipea namba, akanipea namba. Imagine kuandika namba chini nikapata ni yule msichana alikuwa ananiambia ako na shida Saudi Arabia. Yaani nilisikia vibaya, yaani nilisikia vibaya. Nikaanza kugombana. Nilisikia vibaya sana juu sasa nilikuwa nashindwa hii kesi ya UK, mimi nitawezana na kesi ya UK kweli? Hata nilikuwa nauliza ule msichana, sister yako ako Saudi Arabia? Ati hapana, ako UK lakini alipata boss mwenye ni Muslim. Nikamwambia Muslim wa UK, alafu akarudishwa kwa ofisi. Ni UK sijasikia watu wanarudishwa kwa ofisi. Sasa unajua alikuwa ananifanya mpaka ninakaa mjinga. Aki kuenda kuangalia hivi nikapata yule msichana alisema ati amechoka anataka kurudi nyumbani. Na nilimwandikia message nikasema kwani uko UK wapi tena? Ulitoka Saudi Arabia ukaenda UK? Nikamwambia sister yako, huyo sister yako ako Saudi Arabia na nilimwambianga change attitude. Tangu hiyo siku huyo msichana hajakuja kwa inbox yangu aniambie like mom, kuliendaje na sister yangu. Sasa mama yake juu ni wa huko.
Unajua
Imagine ni wa huko karibu na kwetu tena.
kusema ukweli si vizuri kusema uongo na unataka kusaidika. Afadhali useme ukweli. Hata mimi niko na rafiki yangu.
Unajua mama yake amekuwa na stress, mama yake amekuwa na stress, alikuwa analia mpaka mwenye walimpigia simu aliwarekodi juu hawana simu ya WhatsApp. Sasa aliwarekodi, huyo jamaa akanitumia hiyo message. Aki huyo mama akasema tu, aki nisaidie tu mtoto wangu afike au wazungu watammaliza. Sasa nikahurumia huyo mama na nilikuwa naona hiyo ni kesi kubwa, mimi sitawezana nayo. Aki nikani yule msichana wewe. Nilimwambia kwani uko UK wapi? Hajakuja hata hiyo familia sijaisikia tena. Hawajaongea.
Wa-
Sasa unawekea mzazi stress yenye hakuna. Kama uko Saudi Arabia, sema tu na uko na shida, sema shida ionewe aibu. Usione aibu ati juu ya shida.
Lakini unajua nini, unaona nini mam, lucky mam, huku si kwa kila mtu by the way. Huku inatakanga yani ukitoka tu Kenya, yani ukue tu yani ufanye kazi tu kama mwanachi, si ya kila mtu. Juu hata mimi niko na rafiki yangu alikuja pia yeye akamaliza miezi 2, mwezi wa tatu alirudi home juu alishindwa na kazi. Haitaki watu lezi. Huku si wa kwa watu lezi, ilibidi amerudi home.
True. What sasa wa tap screen basi. Jana niwaambie kuna msichana mwingine alikuwa hapa jana, si wenye walikuwa hapa jana, si tulikuwa na show, kuna msichana alikuwa anasema tuko na shida, like mom, shida iko hapa. Nikamwambia chukua namba yangu ufanye nini? Unitafute after the show. By the way, ndio maana mnasikia tu ninaambia watu wasikuja hapa kusema ati niko na shida, wacha nikuelezee. Juu hatutapatana hata hapa kwa show. Sasa ule msichana aliniambia jana kuna msichana ako na shida. Sasa nikasema wacha nitang'ang'ana niende Facebook, nirudi nimshughulikie huyo mwenye ako na shida. Akaniambia kuna msichana ako Dubai, bosi yake anamlazimisha afanyiwe operation. Sasa hata vile nilienda Facebook nilifanya show kidogo na nikaenda ndio nishughulikie huyo msichana. Sasa huyo msichana akaniambia huyo msichana amefungiwa kwa rumu wiki moja huko Dubai. By the way, ukikuja kwangu make sure uko na details za yule mtu mwenye Unatafutia msaada. Like uwe uko na namba yake na at least akupee namba ya familia yake, namba ya agent, namba ya boss. Wale wasichana wakakuja wakaniambia sisi hatuna namba ya boss. Number one, mimi nataka namba ya boss kwa sababu huyo boss ndiye anataka kufanyia huyo msichana operation ya lazima. So lazima nikuwe na namba yake na at least huyo mwenye ako na shida wape namba ya family member. Eh? Unajua hao wasichana mimi sikuwaona tena. Haja gani basi nikupatie nini mic ukuje kwa show useme information yenye hauna information ya kutosha. Ikiwa uko na information ya kutosha, peana mtu asaidike. Usiseme tu
Na mi nauliza like, nauliza lazima ukuwe na namba ya boss wako na igama lazima upewe. Juu mi sikupewa.
Namba ya bosi wako si lazima. In case ukikuwa na shida, kwa mfano Roda, useme unataka kusaidiwa, tutauliza nani? Kwa sababu shida iko kati yako na bosi wako, si ndio?
Mm. Na nikiwa na ofisi.
Because hata ukikuwa na ofisi lazima, lakini yule mwenye anakusumbua ndio tunataka tukuwe na namba yake kwanza. Naambia watu kila siku, hakikisha uko na namba ya bosi wako, na mtu asisema ati oh, usipeane namba ya boss. Huyo boss ndiye anakusumbua unless you are lying. Unless you are lying. Ndio hapo ndio sasa utaanza kusema oh, nilikuwa nadanganya hivyo sasa. Lakini kama unasema ukweli na unaona your life is at risk, namba ya bosi wako ni kitu ya kwanza kupeana hata kwa familia yako.
Juu mi mwenye alinichukua kwa ofisi ni msichana wa huyu mama.
Uko na namba yake ule, ikiwa hata uko na namba ya mtoto, hiyo itatusaidia mbali sana.
Sina, kuna wakati nilikuwa na shida ya pesa juu walikuwa wananiwekea pesa Western Union na wako wanajua ati unaweza weka M-Pesa. Sasa tukawa tunasumbuana, so ofisi ikaniambia, ofisi ya huko Oman ikaniambia nipeane namba ya huyo boss wangu. Sasa kumuitisha huyo madam juu huyo sasa msichana ndo tunaelewana English, au wengine hawaelewi. Sasa ilikuwa shida kuwa explain. Sasa huyo msichana wake mkubwa ndo tulikuwa tunaongea na yeye na anakaa mbali. Sasa nikawa namuongelesha na kamuuliza, ofisi wamesema unisaidie na namba yako waongee na wewe. Sasa akaniambia hata kutaka kunipea namba yake, akaniambia ofisi iko na namba yangu. Sasa nikamrudishia tu hiyo ofisi hiyo message, nikamwambia wamesema uko na namba ya namba, so sijui walitafuta kwa records ama kulienda wapi.
Na ulikuwa unaongea aje na huyo msichana wa boss wako? Si ni kwa simu?
Huyo ndo anaelewa hivi kwa simu, yeah.
Si ni kwa simu? Si ndio, si unapeana hiyo namba yao wasumbuliwe.
Simu ya mama yake ndo tulikuwa tunaongea nayo.
Ah, wewe pia unatuchanganya.
Na wale watu wa Saudi Arabia namba watu wa Saudi Arabia namba ya boss iko kwa
Si hiyo ndio namba tunataka. Hiyo ndio namba ya boss wako.
Sasa nitatoa aje namba?
contract.
Wamempigia wakaniambia niongee na yeye, si ati nichukue namba hapo hapo ndani. Hapana.
Oh, sasa ndio nimekuelewa, lakini ni vizuri kukaa na namba ya boss wako, hata kama usipoisave, kama mimi zangu sijasave, ziko tu kwa simu.
Hata unaweza gram alafu watu wenye wako Lebanon, kama uko Lebanon unapitia shida, make sure unajua street name ya penye inapeleka kwenyu na building number. Kama uko na shida uko Lebanon, hakikisha unajua building number penye unaishi na street name. Hiyo ikuwe tu is part of the requirements kama uko Lebanon. Kikuja uniambie oh, like mom, mimi napigwa, sijui nafanya nini. Nelias anasema like mom, nikirudi Kenya lazima nitakutafuta nikununulie lunch wallahi. Karibu sana. Ukiwa Lebanon hakikisha unajua building number na street name. Au ni watu wenye wako Lebanon. Kama unapigwa rape case, hizo cases zenye ni traumatizing, you are working without pay. Hakikisha unajua jina la bosi wako na namba yake au na ujue street name na number of the building kama uko Lebanon. Au ni watu wa Lebanon naambia. Yeah. Na hata ukiwa na namba ya mtoto itatusaidia. Hata namba ya mtoto itatusaidia so long as uko na namba yenye iko associated na hiyo familia. Hapo ndio unaweza kusaidika. So ukikuja hapa ukisema like mama niko na shida fulani, hizo ndio vitu nakuitisha. If you don't have them, don't come to me because sitafanya. Nataka namba kwanza, namba ya boss sana sana. Juu huyo ndiye anakutesa na yeye ndiye amekufanya ukaleta shida kwangu. So ukuwe na namba ya boss, hiyo ni lazima. At least ndio ukuwe on the safer side kama mbaya mbaya.
Yeah. So kuna watu wako hapa juu na wajaongea, wacha wakuja hapa kwa big screen. Agi,
Nimekaa nawasikiliza tu.
mambo, umekuja kusikiza peke yake?
Sikusikiza na kuchukua pointi moja moja kutoka kwenyu watu Oman. Hata mi niko huku Oman nang'ang'ana kabisa.
Umeandika ngapi chini?
Mm?
Umeandika points ngapi chini? Sara, nimekuona comment section lakini sijakuona ukituma request. Umeandika ngapi so far? Eh?
Si mingi, si mingi sana.
Unaweza tufanyia summary ya zenye umeandika andika?
Ya kwanza ni hiyo yenye mmesema lazima ukuwe na namba ya boss.
Ehe.
Sasa tuseme hiyo kuseme eti namba ya boss. Kama mimi hata ni juzi juzi tu ndio nimekuja kupata hizo namba. Si uko nimekaa karibu miezi 8 kama sina namba ya mtu yeyote. Najua vile nilifikanga hivi walichukuanga contract yangu sina.
Mhm.
Juu contract yangu ilikuwa imeandikwanga 100, kufika hapa wananilipa 90. Nakuja nikaulizanga msichana, sasa mbona contract yangu imeandikwa 100 alafu mnanilipa 90? Akaniambia hebu enda uniletee hiyo contract.
Mm.
Nikaenda nikamletea. Kwanza hiyo siku sijaiona mpaka wa leo. Mm. Sijui hata ilipita wapi. Sijui ilipitanga wapi.
Na huko umeipiga picha?
Na na ilikuwa
Agi, Agi hukuendanga ofisi ya Oman kusign. Unajua hawafuatiliangi zile za Kenya, wana hukuenda ofisi ya Oman kusign contract.
mi kutoka Kenya, tulitoka Kenya kufika Oman, tukachukuliwa tu. Vile tulifika Oman, passport ilichukuliwa kwa airport.
Mm.
Of course
Hatukuenda ofisi kwa sababu tulifika ofisi saa ngapi?
nakuuliza kwa nyumba yako Sara, nakuuliza ati Sara we Agi, nakuuliza kwa nyumba yako ile siku ulipelekwa kushika nini ikama ya hapa, hawakukupeleka ofisi yoyote usaini contract?
Hakuna, sikupelekwa.
We, hiyo yako ni ngumu.
Hizo ni imagination contract mlisikia agent akisema ni za kuvuka border za Oman.
Sasa hata hujui ofisi.
Hiyo sisi hatujui hiyo sasa. Hata ofisi yenyewe hata sijui iko wapi, hata sijui kwanza.
Wa, eh.
Sasa ako ka contract kako kalipelekwa hivyo na kakapotea. Hiyo story kaishi.
Kakapoteanga tu hivyo mpaka wale. Sasa nikisemanga hata nikianza kucomplain hata sina namba ya ofisi. Hata hiyo contract haikuwa imeandikwanga namba ya ofisi by the way, haina namba ya ofisi.
Hapana, hawezi naye.
Sijui hizo vitu sijui walifoji tu na nikapewa hizo
Hizo ni vitu fake, hakuna kitu serious hapo.
Lucky Mom, si niliwaambianga ile siku Agnes, ile kwa, mimi unajua tukipanga zile vitu kutoka Kenya, mimi husoma.
makaratasi.
Hata vile nilifuatilia, hakuna hata place imeandikwa nyumba unaenda kufanya kazi, haijaandikwa hata boss wako, haina kitu. It's just a drafted paperwork to help you cross. Ujue kuna time ilifikanga watu hawataki government ya Kenya iko inataka watu wakuje Oman na Lebanon.
Na hata hivyo saa hizi si ati hawataki pia, watu wenye wanawapeleka hawana proper documents. So hakuna mtu mwenye amefikisha the requirement ya kupeleka wasichana Oman. So ni kujifinyilia na wizi tu wa human trafficking. Hawajafikisha the requirements. So wao wanajaribu tu vile watapita mlango wa nyuma.
Kama akikawa kama mimi naye hata nashindwanga hata nikipata shida Kenya naye ilikuwa sijui ni mabroka kwa sababu tulikuwa hostel hatujui hata ofisi iko wapi, tunaambiwa tu Ashraf. Ashraf iko ofisi ya hiyo hata hatujui iko wapi, tunaambiwa mara ni Mombasa, mara ni wapi. Sasa sisi mimi niko tu.
Sasa uzuri siku hizi hata huwa uko na ofisi huwa huna ofisi, so long as umekuja kutafuta msaada, tutang'ang'ana.
Hata nikipata shida sijui.
So long as wewe ni mtu wetu, we have to try our best. Ndio maana tuna encourage watu wakuwe na namba za mabosesi wao. Next anasema like mtu anaweza rudi Kenya kama amemaliza contract one year, ama amemaliza ama hajamaliza. Kenya unaweza rudi hata na siku moja. We want people to stay where they are comfortable. Hata one day utarudi. Sasa utakaa useme tu nangoja miaka 2 ukufie kwa mikono ya mtu, wao watapata replacement, familia yako itapata kweli? Hiyo sio nini.
Lucky Mum, Lucky Mum, utawezaje kutojua jina ya bosi na imeandikwa kwa visa?
Si unajua kuna mabosses wengine wanachukua wanatumia majina za ndugu zao.
Kabisa.
Hmm?
Na unawezaje usipoka kuna wenye tuko kwa bosi wengine wewe.
Yule msichana mwenye tulikuwa tunatafuta wa Oman the other day, si alikuwa ameandikiwa jina ya huyo bosi wake akubaliwi kuchukua wasichana, alifungiwa. Si alikuwa ameenda na jina la brother ya bosi wake. So wakati tulikuwa tunapiga simu, ule brother ya bosi wake alisema huyo msichana ni brother yangu, alitumia jina langu kumchukua.
Mimi nashangaa watu wakisema eti hawana namba za bosi. Hiyo ndio kitu ya kwanza, bosi ananipea namba yake ndio tuendelee na safari tukiwa kwa gari yake.
Sasa unafika na unamuomba namba, sasa unaanza aje kumuomba namba?
Namba
Please, naweza
Ninamuomba na
inakaa venye umefika umepewa namba.
pata namba yako please, Queen. Namba yangu iko kwa screen hapo 0727846930 ama ionekani? Si namba yangu inaonekana kwa screen?
Mi nitawaitisha leo nisikie vile wataniambia.
si yako, si yako ninasema ya hao mabosi wetu hao wachinga wa Omani.
Pana, kuna mtu comment section anauliza namba. Kuna mtu comment section anauliza namba.
Lazima anipee namba yake. Obe. Oh, lazima anipee namba yake juu namsalimianga asubuhi namwambia how are you sir?
Kuna mwingine anasema si unatoa namba zao kwa oda za Shein. Huyo ni siri ingine mmepewa. Zile oda za Shein zenye wanafanya.
Unapata wapi hata wakio yeah, na hizo order za Shein unapata aje namba zao? Kwa sababu huwezi enda kuchukua mizigo, hao ndio wanaendeanga mizigo wenyewe.
Wakituonyesha saa ile wanatupa.
Lucky mamu, Lucky mamu, Lucky mamu.
Eh,
Mi naonanga bosi wangu ananipigia simu. Sara kuja hapa kwa kitu chukue vitu. Naenda na sio namba yake nimeipata.
hivyo tu. Unless mtu hataki kuweka namba ya bosi wake anaona itajaza simu. Lakini ile siku
Mi sina mi
Mimi
utapata wewe ndio utajua.
Ama anaona
hawanipigiangi simu,
niko na namba
anaona ati bosi
hawajanipigia leo.
yake, niko namba yake hata nilimsefu Kasongo.
atamfuata huko TikTok.
Wakati simu yangu iliharibika akachukua simu yangu akaenda kupiga akapata nimemsefu Kasongo. Akaniuliza Kasongo ni nini? What is the meaning of Kasongo? Nikamwambia ni bosi anaitwa hivyo kwa English. Bosi anaitwa hivyo. Siwezi kukudanganya eti.
Kuna mtu anasema kuna karatasi zenye zinatupwa hiyo hiyo, hata hizo mabox zenye wananunua, angalia hizo namba ziko hapo. Ama mimi wangu wanaendea vitu Dubai, alafu mizigo inaletwa hadi kwa mlango. Boss ni tofauti walai. Mimi nilimuuliza akanyamaza. Sio wote watakupea kwa sababu wengine wanajua tu hizo namba zitakusaidia baadaye. Na si ati unaonyesha unazitaka sana, utazipata siku moja.
Alafu utakosaje kupata namba hata ya ofisi juu hizi t-shirt zenye tunapewa zinaandikwa namba zao kutoka chini.
Si wote.
Hadi watu wa Oman wanapewa t-shirts. Hadi watu wa Oman
Hakuna t-shirt.
Eh.
wanapewa t-shirts.
Oman hakuna t-shirt.
Omani upewi, hakuna kupewa.
Ninyi inatoka wapi?
Wacha niwaonyeshe hiyo t-shirt. Sitaki mninyamazishe na niko na evidence. Wacha nifungue hii bag yangu.
Sasa Sara tawaaibisha.
Tuonyeshe, si wengine hatuna hata hatujui.
Wacha nifungue. Wacha nifungue bag.
Lucky mom, shida ya Sara ni moja. Sara yeye anadhaningi yeye anajua kila kitu. Oman mostly kama agent wako alikupea t-shirt, huyo ni wako. Watu wote tulikuja hiyo rende yote hakuna t-shirt.
Mimi agent yako nipea t-shirt. Mimi nilipewa t-shirt kwa ofisi.
Oma,
Sasa wewe ulipewa kwa hiyo ofisi ya Omani, sisi tunaongelea mambo ya Kenya. That is why it is good you listen before you talk. Sisi tunaongelea mambo ya Kenya ya kujitambulisha huku Oman.
Mi niko sure SK na Sara nyinyi upiganianga shamba, hiyo ndio shida yenu.
Hakuna t-shirt.
Nyinyi wawili ndio mnapiganianga shamba.
Hapana, shida unajua si nimekuwa nimemute mi hata sijaongea, nimekuwa nimemute namsikiliza, au wengine wanajaribu kumwambia yeye anakata. Nimekuwa tu nimemute. Hakuna t-shirt. Hatukupewa t-shirt Lucky Mom. Tulikuja tu vile tulikuwa. Hivyo tu.
Mimi nilingoja hiyo t-shirt tuonyeshe tuone, ama ulikuwa una market kampuni wewe Sara
Wacha ndio hiyo ndio hiyo natafuta. Ndio hiyo kaki natafuta kaki.
Oman hakuna t-shirt.
kwa ofisi yao. Asi si tulisema kila mtu ana own story yake. Maybe Sara yeye ako na t-shirt na ya kampuni yake, wewe SK hauna. Ali hana.
Ndio ninamwambia, ndio tunamwambia aje Lucky Mom, hiyo ni kwa ofisi yao. Unaona hata kwa ofisi vile sisi tulifika Oman, hii ofisi yetu tulipewa apron kubwa, tukavaa, tukapigwa picha sisi wote, tena tukaziacha hizo apron kwa hiyo ofisi. Ilikuwa apron kubwa, tena tukaziacha hapo hapo, hatukutoka hata nazo.
Alafu tunakuja tunang'aa na huku kama uniform hakuna na
Kwani zilikuwa za kwa market? Nimeona watu wame Uniform hakuna. Oman kwa hivyo hakuna hata uniform.
Hapana, kuna uniform.
Ziko lakini si wote ndio wanafaa.
Amani kuna kuanga na uniform mingi sana.
Si wote, inategemea na boss wako.
We? I think
Wachache tu ndio wanafanyanga hizo uniforms, wengine tunafaa madera.
Alafu kitu ingine nafaa kuwaambia
Hebu fungua hiyo kamera, hebu nitumie kamera. Nitumie kamera nikuonyeshe.
Fungua, fungua, fungua kamera tuone.
Nitumie kamera, nitumie kamera, sina network.
we market ongea ikutoke. Wacha nikufungulie. Una network aje? Hebu tuonyeshe ikutoke.
Si ni t-shirt. Si ni t-shirt. Imeandikwa mpaka kampuni vile inaitwa. Si ni namba ya ofisi.
Sasa umemarket hiyo kampuni hapa. Sawa.
Si ndio hii? Unasema ya mpewi, si namba imeandikwa hapa. Si namba imeandikwa hapa.
Wewe piga SK hapo mgonge. Gonga SK ndiye alikuwa anasema.
Nita mimi hawezi niambia kitu sa achana na Sara. Sara natakanga tujione sisi wengine ni kama tunaishi hell.
Imeandikwa aje? Imeandikwa aje? Imeandikwa Muscat Oman, si imeandikwa hivyo?
Sara nataka si ulipewa hapa. Sara natakaka tujione sisi wengine ni kama ni vinyonga. We Sara, tukome, tunakujua.
Ah ah, si nimesema nimepewa ofisi. Si ndio hii?
Si ni
Imeandikwa
hey,
ofisi, si
Muscat
Wakisi
ulipewa ofisi ya Oman, si ndio?
Oman.
Si ni Muscat ya Oman.
Wakisi Sara twaigure twaigure gaki.
Sara tumekusikia twako igure naye Sara unatusumbua.
Sasa si ya Kenya, si ya Kenya.
Watu
Sara lucky mam, tusemezane ukweli. Sara natakanga yani sisi watu wengine tujione ni kama unaona tule tududu tudogo. Yani natakanga sisi tujione hatuko yani.
kwani si Sara ni head girl. Sara ni head girl, lazima aongee.
Ah, kuna
Huyu ni head girl.
Eh, lazima niongee.
head kuna wewe huwezi kaa head girl wa shule yetu.
I have to talk.
At least tutafute mtu mwingine.
I have to talk, my dear. Hata nimemwaga nguo chini.
Okay, Lydia kwa hapa mtoto wa mama anakuchunga time.
Akila kimamu. Hata nimemwaga nguo chini sasa.
Zimebaki ngapi?
Sasa ni shida tena kuanza ku
Okay. Sasa tumemalizana na hiyo story. Watu wa Oman, nani mumesanya kuni ya Idi? Watu wa Oman. Nimeona wengine wamesanya kuni wamepasua. Mtuambie kumeenda aje. Juu aki hii ni kama aid imekujia watu wa Oman tu.
Eh,
Naona watu wamepasua kuni, watu wamepasua kuni kupasua. Hapo Sara uongei.
Si wote, ina depend imagine.
ah, mimi huko hawatumii kuni, tunatumia gazi.
Nani wanatumia kuni hapa?
Aki Sara wewe.
Mi si tunatumia makaa lakini si wananunua makaa. Eh, si hakuna.
Nimeona makuni picha mingi sana kwa grupu, kuni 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 kuni, watu wamepasua kuni na manyama za kukausha,
Sasa wewe si sasa akila kimamu si unajua Kenya ni kama yani Oman ni kama Kenya tena unauliza.
Omani ni Kenya ya pili. Mwenye atakuja Omani hapa ajipange tu.
Ah, lakini wewe kuna watu wanafanyanga kazi.
kama vile kusanya kuni ya Christmas.
Hapa ni Kenya. Mm.
Tutafute kuni ya kupika mandazi, kitu kama hiyo.
Eh, mi hata kuchungulia nje ya gate siwezi kubaliwa.
Oh, uko na bahati. Kwa hivyo Oman watu watembei nje,
Wanatembea.
Watu wanatembea lakini mimi sitembei, mimi sijaitoka, sijaichungulia hata nje ya gate.
Haujai sema. Najua kama
Hata kutupa takataka hapana, niende na sasa sitaulizwa naenda hata kutupa takataka, wao ndio wanatupa takataka. Sikubaliwa hata kuchungulia nje ya gate.
hapo ni Oman ama Saudi.
Ndio maana labda zile tunatoka pamoja ni kuingia tu kwa gari na tunaenda tuseme tunatembea.
ama wameona ama wanaona utaibwa ukitoka hapo nje.
Eh, sijui wanafikirianga aje.
Mi hakika mi naendanga, mi natokanga naenda kwa jirani, tunakaa na shagara mwenye ako huko, tunakaa na yeye ni Mkenya, ninarudi.
Wewe uko sawa. Kuna Mkenya nilipatana na yeye anamfanyia huyu mama wa huyu mama sasa shosho, lakini tulipatana mara moja, hawajaitaka tupatane siku ingine.
Lucky mom, Roda goja, Lucky mom, kuna huyu msichana kuna comment imenibamba hapa chini.
Yaani wanatakanga tupatane na
Ni nani?
Nelias we ati Waiguru wangu anapenda kuharibu hewa, shida yake ni gani? Sina amani.
Hiyo ni ugonjwa, mwambie aende hospitali. Hiyo ni ugonjwa wewe.
Sasa anaongea na daktari ako hapa juu, anaongea ako hapa juu, na ako wapi?
Mwambie aende hospitali, hiyo ni ugonjwa.
Huwa anasimamanga wapi akiinusa?
Ameandika
Ako nani uko wapi? Ako wapi? Ako hapa juu.
Na kwa comment section.
SK, wacha nikutupe chini nipandishe huyu nipandishe.
Acha nishuke mpandishe.
Hakuna vile hiyo mshene inaweza tupita hivyo. Kwani si Sara si ulisema hiyo ni ugonjwa?
Eh, hiyo ni ugonjwa. Si wangu niliripoti alikuwa na hiyo shida, sasa imeisha. Wacha aende hospitali, hiyo ni shida.
Wacha tuletee huu mshene. Sisi tunatakanga hiyo mshene. Hakuna mshene itatuacha kama hiyo yenye iko na chumvi. Eh, nimekuwa addicted na hii show wewe. Na ile ati ni nini?
Halo, habari zenu?
Mzuri.
He, Akila Kimamu, Mungu akubariki sana.
Amina.
Kuna rafiki yangu ulisaidia na huwa nakufuatilia sana sana kila wakati.
We, alikuwa nani?
Alikuwa anaitwa Esther, Esther Nyamboke.
Ehe.
Mimi niko Saudi.
Mm.
Aki bosi wangu huwa ananyamba, ananyamba, nimetumia mask zimeisha.
Mimi ni mbaya, sifai kucheka. Ngoja, kwani nilidhani ni watu wa Oman?
Aki nilikuwa najaribu mpaka wakati mwingine naambia familia yake simpeleke huyu mama hospitali, shida yake ni nini?
Hiyo ugonjwa hiyo ni virus.
Yaani 30 minutes kunyamba kunyamba, bu, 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 kama risasi.
Mm.
Jamani, lakini niko poa na namaliza contract mwezi wa 8, nikikuja nitakutafuta.
Na ukia ngoja, Esther Nyamboke ni ule mama mwenye mshosho.
Yule mshushu.
Kuna mshosho mwingine alikuwa analia sana, alikuwa amezeeka sana, si ndio?
Huyo ni wa kwetu huko Thika. Mimi nimetoka Thika.
Alikuwa wa kwenyu. Unajua mimi ule kesi yake ilikuwa ya kitambo, but nimemkumbuka. Unajua watu wana, yani mimi watu wenye wamepitia kwa mikono yangu hata nimewasahau. But nimemkumbuka vile umesema.
Kutoka hiyo wakati huwa nakufuatilia sana sana sana, hata nikiwa Kenya nikipanga kukuja Saudi Arabia nilikuwa nakufuatilia.
Mm.
Na ninawapenda sana, nawapenda sana na Mungu awajalie mema.
Amen. Sasa huyu bosi wako ukiweka mask anajua ni harufu imefanya umeweka mask ama anajua ako na shida?
Hapana, ni watoto wake waliniambia ujue venye huyu mama ananyamba, unafaa utumie mask asikuambukize maugonjwa. Sasa nimeweka maski na venye kuna joto na sweat, mapua inatoa joto.
Sisi anasema amepelekwa hospitali ya poni, si utanitafuta kwa inbox uniambie vile sasa unataka ikiwa uponi. Kama mtu ni mgonjwa asifanye kazi. Sasa kwa hivyo hizo siku zote umekaa huyo mama umempata akiwa kwa hiyo situation.
Ni mgonjwa ako hivyo, yani ananyamba ananyamba, lakini kuna daktari anakujanga kumwangalia, na siku moja nilimwambia, akaniambia anajua ako na hiyo shida.
Mm. Kuna mtu anasema ati mama, hata mimi niko na swali nilipata mama hapa alikuwa anakula sahii wanataka nimulishe nilikataa. Afadhali ukatae akule vile alikuwa anakulanga. Hao watu wanatubabanga ujinga sana. I think huyo mama kuna gasi nyingi kwa tumbo.
Si hata mimi hapa wakati nilikuja alikuwa ananiambia ati niwe nampatia chakula na kijiko, nikawaambia kabla sijakuja si alikuwa anakula na kijiko, mbona mnaniambia nimpatie? Wakaona mimi ni kichwa ngumu. Sasa mama huwa anajipatia mwenyewe
Kwa hivyo walitaka tu ukae hapo tu uendelee kunusa tu, walitaka tu ukuwe in contact na yeye. Haja gani basi walikuwa wanakuambia uvae mask?
hivyo hivyo. Sasa kama saa hii amekaa huko, mimi niko hapa na tuko wawili.
Hmm?
Kuna msichana wa kupika na mimi sasa wa usafi na kumwangalia kama anataka chai, kama anataka nini, ananiambia nimtengenezee.
Queen of King anasema tu maybe alitumiwa simu tu.
He, huyu ako na shida jameni. Bu, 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 bu.
Ndio huyo anasema.
Kila wakati mpaka nashindwa, si basi atulie asikule hata kama ni siku mbili, tuone kama atapunguza hii mnyambo nyambo.
Kumaanisha wewe hujawahi ambiwa unanuka kwa sababu hiyo nyumba inajulikana ni ya kunuka.
Hapana, hiyo ni gas.
Hivyo sasa, lakini huwa tunajaribu tunatumia hizi maclorox, tunaosha nazo Dettol ndivyo at least hiyo harufu ziishe.
Neema ya Mungu anasema God bless you always na Team Strong more we love you. Thank you. Alafu nyinyi watu wa Team Strong mnasema mnanipenda by the way. Sijaona mkinipromote mchele. Ninauza mchele na sukari. Huwa nikiwaleteanga hii mchele pia mnafaa mkuje mnanipromote. Namba yangu iko kwa screen 0727846930. Nitakufikishia mchele nyumbani na sukari.
Alafu mama,
Najua watu wanakulanga sukari, wanakulanga mchele. So at least mnipromote pia tukisukumana. Ndio pia mi napata data zangu. Siwaombangi data na kujanga na yangu ya kazi.
Unakaa side gani?
Ndio mnanipromote.
Alafu mama,
Unakaa side gani?
Niko TZ.
mimi ni wa dot okay.
Uko Sirare ama?
Eh.
Mama,
Uh-huh.
mi ni wa door to door. Aki nakwambia mtu akirudishwa kwa ofisi, ofisi yetu watu wanapigwa. Ukirudishwa ukisema ati umerudishwa kwa ofisi ati hujamaliza contract unakatwa mshahara
Sasa kwani wewe hiyo ni door to door umekaa hapo siku zote tangu uanze contract umekuwa ukirenew.
na unachapwa. Ah, nilikuwa nakuwa na renew, saa hii niko na miezi 3.
Kwa hivyo hujakaa kwa hiyo nyumba sana.
Sijakaa sana, niko na miezi 3 na sijui kama wamerenew nifanye niendelee mpaka nimalize, sijui. Lakini nilikuwa na hiyo issue ya wasichana wenye tulikuja nao wengi wakirudi kwa ofisi wanachapwa sana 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 na wanakatwa mishahara.
Kumaanisha tu inatakikana tu uvumilie hizo mashida.
Nafikiria ofisi yetu iko na shida.
Sasa kama wewe saa hizi unaona utamalizia hapo si utatoka hapo na ugonjwa.
Nitabidi tu nivumilie juu hata nikisema nirudishwe nitakatwa mshahara yenye nimepata, alafu tena wanifungie huko, waniambie wewe ni kazi ulikataa, wacha tupeane msichana mwingine, wanikate mshahara na sitakuwa kwa kazi. Si unaona afadhali nivumilie juu hata niko karibu sasa kumalizia
Uko unarudi nyumbani when?
mwezi wa 8 Agosti.
Ah, hata sio mbali. Lakini umekapitia.
Hizo miezi.
Sana sana. Hii niko na stori mingi sana kwa hizi tunatembea hizi door to door, iko na mambo. Nyumba ya kwanza nilienda nikiwa mgeni, msichana wa kazi akarushwa kutoka juu, akarushwa chini, akakufa. Mimi nilijipeleka polisi, nikarudishwa kwa ofisi. Haya, nikakaa kwa ofisi mwezi mmoja tena nikarudishwa tena, nikapelekwa kwa nyumba ingine kwa mama mwenye hakuwa anaongea, anachapa kila mtu, akiona mtu anamchapa tena. Huko nikakaa wiki 2 nikarudishwa. Nimekapitia mama, lakini saa hii nafurahi na naambia Mungu asanti juu naenda kumalizia. Nimeona mambo mingi.
Basi watu basi wa tap screen ni kuuliza maswali kidogo kidogo, nasikia hiyo mshene yako inaweza tusaidia mahali. Na si watu 90 mnafanya nini hapa juu kama mwezi tap screen?
Ni sawa sawa mama.
Because unajua watu wengine, wacha nikwambie Nelias, watu wengine ninaonanga mtu akipeana story yao, mtu anasema oh, story za jaba, story za jaba.
Yes. Aha,
By the way, I want to tell people like this, kila mtu ana own story yake. Kila mtu ana own story yake. Like nikisema tu mimi nauza mchele, huyo ni Lakumamu ndiye anauza mchele.
aha.
Like hiyo ni story yangu. Watu wakiona mtu akisema kitu, watu wasiwahi sema oh, ni story ya jaba, ni story ya jaba.
Yes.
Sasa Nelias, tuseme kama huko penye ulienda msichana akarushwa kutoka juu ya ghorofa, nataka kuulizia tu swali hapo, kwa sababu hizi vitu happen.
Na huyu mama na yeye
Like ilikuwaje? Ni nini ilimfanya ndio arushwe?
ilikuwa hivi. Mimi nilipata msichana alikuwa Mfilipino, alikuwa amekaa kwa hiyo nyumba miaka 7. Wakati alikuja, wakati nilienda kwa hiyo nyumba, akaniambia anataka kwenda nyumbani juu ni mgonjwa, na wamekataa kumrudisha kwa ofisi na wamekataa kumpeleka kwa hospitali. Nikamuuliza, kwani kwa hiyo miaka yote umekaa umesurvive aje? Hujai gonjeka tena ama mumepelekana aje?
Akaniambia wamepelekana vizuri, lakini kwa hiyo mwaka wamebadilika sana sana na hawataki kumpeleka hospitali. Haya, sasa nikamwambia sasa, si upigie ofisi simu uwaambie. Akaniambia anapigia simu wanamlenga, hawataki kumsikiza. Nikamwambia si wewe uko na ikama, si unaweza jipeleka hosi? Akasema ati wanakataa kumpeleka. Yes, I'm coming, I'm coming.
We, yaani hao watu wanakaa wachawi ama nini?
Sasa huyu msichana
Mm.
wakati huyu msichana alikataa kuamuka akasema hataki kufanya kazi. Huyu mama mwenye sasa alikuwa bosi wangu ndiye alimchukua akamrusha usiku, na tulikuwa tunalala na yeye room moja.
Mm.
Akamuita msichana akajikokota akatoka akateremka stairs polepole. Ule mama alimpandisha, na hiyo nyumba ilikuwa hii ni hii nyumba yenye tunatumia hizi nini, inaitwa aje? Hautumii stairs, unatumia mashine.
Mm.
Nasahau kidogo.
Lift.
Yeah, lift.
Mm.
Akampandisha juu, kumpandisha juu, msichana akarushwa. Sababu ya mimi kujua ni kurushwa, alirushwa. Sasa ilikuwa kitu saa 8 ya usiku. Asubuhi nikaamuka nikashindwa na huyu msichana ako wapi? Huyu mama wakati alimrusha alikuja akanifungia na nje, ndivyo nisitoke nijue venye kunaendelea. Sasa wakati alinifungia, si asubuhi lazima nitaamuka niende kazi. Kuteremka nikauliza huyu msichana kwani ako wapi? Fulani alikuwa anaitwa Amy, kitu kaa hiyo. Na huyu mama ananipigia, naitwa
Ah, yaani hiyo mtu hawezi tupea amani tusikize hiyo mshene.
mama, goja kidogo, ananiita, nitarudi.
Sawa sawa, tutakungoja. Achana tu na simu yako hapo, ukikuja utaendeleza.
Ah, nakuja tu sahi.
Ah, okay. Mimi ni Waeli Sara, wewe ndio wa kuongea sana, nataka ucomment hapo ama nikukujie. Nasikia nimesweat. Aki nasikia nimeogopa. Sikudanganyi.
Ah, acha kuogopa.
Eh?
Sisi ni chura. Chura haitamzuia tembo kunywa maji. Sisi ni chura, Waarabu ni tembo.
Na sasa kama alichukua huyo msichana, unaona alikuwa mgonjwa na ni mtu amemfanyia miaka, ndio unaona hao watu ni vigeugeu, hawananga shukurani. Nataka kuweka simu yangu hapa juu, sijui kwa nini ilikataa kwa extension, ndio isizime kabla sijamaliza kuongea. We, kwa nini? Kwa nini alisukuma mtu mwenye amemfanyia kazi miaka 10? Au sasa ndio watu utasema ati
Akiwoye.
Hawa watu hawananga huruma, hawananga huruma, they don't care about kandamas.
hmm?
Wacha tu niwaambie ukweli. Waarabu ni mashida tu zimetuleta huku.
Halo
Sasa huyu mwenye alikuwa anatupea story na huyu umerudi?
mama, nimerudi. Like mom, nimerudi.
At least endelea basi. Ukamuuliza
Nimerudi. Hata nimemwambia ameniita ameniita nikamuuliza anataka aje, akaniambia maji, nikamwambia goje kidogo, naongea na familia yangu.
Si maybe ungempea maji msaidie akili.
Akasema ni sawa. Amepewa na huyu mwingine, atakangi kunikosa, ananitafuta tu.
Amekumiss.
Hivyo tu lakini ni mzuri, hana maneno kwangu.
Mm. Mm.
Sasa like mom,
Mm.
Sasa mimi nikajua venye kumeendelea asubuhi juu nilielezewa na driver.
Mm.
Driver wa huko alikuwa Mfilipino pia.
Mm.
Akatumwa kwa nyumba, kuna kitu alitumwa kwa nyumba, akakuja akanielezea venye kumetendeka. Mimi kusikia tu hivyo nikapiga simu kwa ofisi, nikawaelezea venye kuko sasa. Nikawaambia mimi niko na uoga na mimi kwa hii nyumba sitafanya kazi tena juu kumeendelea hivi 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 hivi.
Mm.
Wakakosa kuniamini. Nikapiga video call,
Mm.
nikapiga picha nikatumia huyo mkubwa wa huko kwetu kwa ofisi, ndio akaniambia sasa nataka ukuje unielezee vizuri. Alafu sijui venye aliongea na huyo bosi wangu, akamuelezea akamwambia huyu msichana amesema hataki kufanya kazi huko, ati kuna msichana mwenzake amekufa. Hakumfisha, alimwambia ni msichana Mfilipino alijiangusha kwa stairs usiku. Si unajua hawawezi wakasema ni wao.
Mm.
Sasa mimi ofisi wakasema watanikujia saa 10, nikajua wamenidanganya. Nilijipeleka kwa ofisi, nilijipeleka kwa polisi.
Mm.
Nilijitoka hapo nje kwenye nilikuwa nafanya kazi kulikuwa na mosque. Nikawaambia nataka, nikapata mwanaume mmoja hapo akaniuliza shida, nikamwambia nataka kuenda kwa polisi, akaniitia polisi, nikapelekwa. Kupelekwa kwa ofisi, nikawaambia mimi sina shida na kazi, kazi nataka kufanya, kitu yenye nataka kurudishwa kwa ofisi. Ndio akapigia ule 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 tu mwanaume wa ofisi na wakasema kwa nini amekuja kwa polisi na tulikuwa tumesema tunamkujia. Akasema huyu msichana ako na uoga, amesema tu anataka kurudi kwa ofisi. Nikarudishwa na hiyo gari nikapelekwa kwa ofisi. Sasa kupelekwa kwa ofisi hiyo kitu ilinisumbua, nikakaa kwa ofisi siku kama tatu, siku kama tatu, yani nikiwa na stress na shindo sana.
Mm. Mm.
Sasa mimi niko na mwezi moja nitasurvive kwa hii sauti yake ya Mungu na hii mambo yenye nimepatana nayo.
Mm.
Nikasikia stress, nikaanza kuumwa na kichwa. After 3 days nikapata bosi mwingine. Kupata bosi mwingine, sasa nikaenda kwa nyumba ingine tena, huko sikukaa wiki 2. Huyo mwanamke alikuwa anachapa mwanaume wake, wanachapana wanachapana mpaka kwa jikoni, wanaangusha masufuria. Nikaona gai, sasa mimi mimi ni wa nani? Nitasimama na nani? Ya kwanza siwezi nikawatenganisha ati waache kuchapana, juu mmoja wao akiumia tena watasema ni mimi nilikuwa na waunda.
Mi napenda wakipigana.
Unaona?
Mi napenda wapigane, wapigane kabisa.
Alafu ile kitu iliniweka uoga, walitoka kwa bedroom. Sasa mama ako na suruali na bra.
Mm.
He, na wamepelekana mpaka jikoni na watoto wako hapa. Sasa mimi kazi yangu si ni kuchukua watoto na kuwaondoa hapo. Na mama pema, na huyo mama pia ananiita ananiambia ati nikuje nimsaidie. We unaweza ingililia mambo za ndoa za wenyewe. Haya, tena nikaona
Alafu anakuaminia na unamlenga.
hivyo sasa. Haya, mimi nikachukua watoto nikawapeleka huko juu na tukajifungia. Sasa wakati vita iliisha, simama tena akanipata akaniambia, we nakuita unisaidie, unataka ni wawe ukiwa hapa? Nikamwambia we, mimi sina nguvu, mimi sina nguvu ya kupigana na mtu ama kukuzuia. Wewe kama umeona sijakusaidia nirudishe kwa ofisi. Hata hii nyumba sitakaa juu sina amani, unapigana kila siku. Akaniambia hakuna sikurudishi, hakuna ofisi nitakurudisha nini nini nini. Siku ya pili nikaambia sasa baba, juu ni wewe ulinikujia kwa ofisi, hebu nirudishe tafadhali. Mimi Si ati ni kazi nimekataa, mambo zenyu zimenishinda. Nikarudishwa tena kwa ofisi. Nikakaa siku 2, nikapata nyumba ingine. Hiyo nyumba yenye sasa nilipata, nilikaa mwaka na miezi 5, mwaka moja na miezi 5.
Mm. Mm.
Ndio sasa nimetoka huko nikakuja huku kwenye niko. Huko kwenye sasa nilikaa mwaka na miezi 5 huko nao huko na kwa hiyo nyumba sasa nilitoka kwa sababu ya kijana wa huko alikuwa ananichokoza. Siku moja nikaambia huyo mama, akasema ati hapana, wewe ndio unachokoza kijana yangu. Nikawaambia waangalie kwa CCTV venye huyu kijana wao anaingianga kwa kitchen anakuja na anashinda akizunguka sunguka pahali venye nafanya kazi, alafu anaenda kwa rumu yangu anajifungia ndani. Akijifungia ndani, nikienda kwa rumu yangu na ni masaa yangu ya kuenda kulala, nikienda kwa room napata huyo kijana. Ninarudi naita mama, namwambia kijana amejifungia kwa rumu yangu. Tena kijana ananiambia hapana, wewe ndio umeniita. Yeah.
Kwani alikuwa anataka aje?
Ikakuwa hivyo tunang'ang'ana. Si anataka kucheza na mimi, anataka kunichezea akili. Mpaka siku moja nikamwambia, wewe huoni mimi ni mama mzee, mimi sio wa rika yako, mimi ni rika ya mama yako, na unanichezea, na saa hii nimekaa kwa hii nyumba ya yenyu vizuri, lakini saa hii sitavumilia tena
Huyu Kwanjenga ako wapi mwenye anasema so kwa hivyo hiyo ikakutoa wewe, kumbe hata mchanga ilikukataa lakini umevumilia.
sana sana sana.
Like kila nyumba yenye umeenda kuna changamoto.
Sasa nikatoka kwa hiyo nyumba tena, huku nayo mama ananyamba kila wakati pupu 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 pupu, mpaka nashindwa, oh my God, sasa hizi ni nini?
Ndio nakwambia mchanga imeshakukataa.
Lakini nitang'ang'ana mpaka nimalize.
Kwa hivyo watu wasikie tu sio kurahisi. Nataka Kanjenga ongee because naona simu yangu itazima, lakini at least na ile asiyokujanga utupe hii mshene. We are learning. Kanjenga kumefika wapi? Umekujiwa na stranger?
Siku rahisi mama, lakini ya.
Ni kung'ang'ana. Kuna huyu alisema ati bosi wake alisema ati stranger atamkujia leo.
Eh, nimemwambia.
Kanjenga kukaje?
Okay, sahii nimeambia ofisi.
Mm.
Sasa ofisi bado haijanireply, hata sijui kumeenda aje tu, hata 5 minutes hazijaisha. Nikaona madam amenitext ati nijitayarishe, huyo rafiki yake ananikujia. Sasa nikamwambia
Lakini wewe wakati nilikwambia unitumie details ulinitumia jana.
sikukutumia kwanza juu unaona kwanza nilikuwa nimesema acha kwanza niongee na ofisi alafu nisikie vile wataniambia. Lakini sasa ngoja nimemreply nikamwambia sitaki kwenda mahali popote. Wacha nione reply nikwambie alafu nikupatie namba cause nimejaribu kuambia ofisi waongee na yeye bado wamenyamaza hawaja respond.
Na mbona wewe unadileisha? Unaona ndio maana unaona watu wanasemanga oh, like mama hata ukimwambia hata kusaidia. I wanted you to confirm like hujanipea namba. Hiyo tu ndio nilikuwa nataka kujua juu tulikuwa tumekuambia unipatie namba.
Eh, sikuwa nimekupea.
Huko nipatia. Unaona saa hizi unaona inaenda kuwaka moto.
Sasa
Sasa utanipatia wakati umeshaweka kwa gari.
Sasa ananiambia ati niende huko.
Unaona ukikataa kupeana namba, kusema ukweli tu, saa zingine ukataa kupeana maybe either unadanganya ama unataka kuenda. That is my conclusion.
Ah, ah, sikuwa nataka kwenda.
Ama ni aje?
Sikuwa nataka kwenda na ndio maana bado nimestick na ile yenye sitaki kwenda. Sasa nilikuwa nataka ile respond yake kwanza anipee ndio at least hata ujue vile utamhandle.
Lakini si unaona bado alikuwa amekuweka mashakani tu, anataka kukutumia stranger akuchukue. Unaona watu wote wako hapa 110, kila mtu anataka tu upeane namba. Mimi ukinipea namba nakuja kuileta hapa, kwa sababu ikiwa hatutaelewana na yeye lazima tutamsukuma urudishwe.
Sawa.
Unaona? Hao wanafanyanga hivi, sikudanganyi, watu wanafanyanga hivi. Mtu anasema oh, ndio nasikianga tu watu wanasema oh, like mama aliambiwa hata akakataa kufanya, akakataa kufanya. Ala, sasa hiyo maybe mtu ananikujia the last minute, maybe unapata saa zingine niko busy, alafu unapata mtu hajasaidika. Unajua hiyo kitu ina feel guilty, Juu yule mtu alikuja kwangu kuomba msaada na sikuweza kumsaidia.
Mhm. Sawa basi, acha nikutumie, acha nikuingie inbox.
Umeona? Wewe nitumie namba nikae nayo, itanisaidia. Watu wa Facebook, I think tutakutana saa 10 leo because naona kama simu yangu ilikuwa inachaji kwenda nyuma, sio kwenda mbele.
So hivi venye ameniambia nijitayarishe nikatalie tu nisijaribu kutoka.
Mkataze, si umemwambia uendi?
Eh,
Mwambie me I'm going back to the office, not to a stranger's house. Usikie?
sawa.
Lakini nipatie namba kwanza, unipe details zako. Kuja WhatsApp unielezee.
Sawa.
So guys, thank you so much for tuning in. Tupatane kesho. Tutaongeza hizi dakika zenye zimebaki because naona kama simu yangu inazima. In case unataka mchele, sukari, shopping, namba yangu iko kwa screen ni 0727846930. Be very careful na scammers. Na kuna watu wanasema like mama utanitumia mchele ndio nikutumie pesa. I don't operate like that. Only willing buyer and willing seller. Cash on delivery. Sio cash on delivery, before delivery. So ukitaka unafanya order unalipia. Na wale wenye wanataka service yangu, I don't work for free. The only free service I have ni kubukia watu ticket. Hiyo nitafanya free of charge, but the rest you have to pay. Thank you. Lydia anasema tuombe mama. Imefika 1% lakini tuko pamoja. Lydia uko wapi? Leo hujapanda, najua uko kwa Oman. Tuombeane mema. Mmesikia watu wanauliwa tu hivyo kwa sababu unafanyia mtu kazi na bado anakumaliza. We need to be prayerful always. Tuombeane, tuombeane kila usiku na mchana. Kama uko sawa, ombea wenzako at least. Yeah. Sawa sawa, Nelias, tutakungoja kesho ndio utupee mshene, kwa sababu naona kama hiyo mshene yako inahitaji maswali. So kesho ukipata chance wewe kuja. Tunaanzanga hii show kuanzia saa 5 mpaka saa 7. Saa hizi namaliza juu naona simu yangu inazima, ndio maana sitaki kuendelea sana. But pia mkikuja hapa mjaribu kutap screen ndio show yetu ikuwe strong. Bye. Haya, karibu.